Huu ni utume. Kwa waona bado taswira na fikra ya Abu Sufyan, utume bado aliokuwa nao Mtume Muhammad bado kwake yeye ulikuwa kwenye bracket, kwamba bado akiuona ni ufalme. Sasa yeye ndo tunasema huu msingi wa nubuwa ukikatika, pana msingi na wa nini? Uimama. Tumesema msingi wa tatu ni msingi wa imama. Sasa ikiwa haya ndo matizamo na macho ya Abu Sufiani kuutizama utume, akiutizama ni ufalme, kisha yeye amemzaa na Muawiya ndani ya Uislamu. Kwa nini tumeita vita baridi? Kwa sababu Abu Sufiani tayari kashakuwa Muislamu, na kuwa Muislamu tayari ana kizazi ndani yake, ana kizaa katika Uislamu ndani yake, akamzaa Abu Sufiani, akamzaa Muawiya, hapana, akamzaa Muawiya, na Muawiya naye akamzaa Yazidi. Sasa hapa vita vitakavyoenda kutokea katika Uislamu haviendi kutokea vile vita vya wazi ambavyo tulishikwisha kuvizoea kule katika mitume. Vita vilivyoonekana kwa mitume haviwezi kuwa vita vile tena. Vile vilikuwa vita baina ya makafiri wawili, baina ya makafiri na Waislamu, ndio vilikuwa vita vile. Kwa vita vya wazi tu, kafiri hakukubali iwe iwevyo, watu wakumkubali mtume waziwazi tu, na Qur'ani ikanukuu, na watu wakimpiga mtume waziwazi. Sasa Abu Sufiani namna alivyosilimu, kashasilimu sasa, kawa Muislamu. Ndani yake kusilimu kwake bado ana mashaka na utume wenyewe, akiupata taswira utume wenyewe ni ufalme. Kisha ndani yake humzaa na Muawiya. Akiondoka mtume, pana uongozi ambao ni msingi wa dini. Jana nilisema katika aqida, yajibu an-nadharu wal ma'rifa fi usuli dini, kwamba katika misingi ya dini ni wajibu kwa Muislamu kuwa na hoja za msingi wa dini. Ni wajibu, yani hauwi Muislamu mpaka uwe na zile hoja za tauhid, zile hoja za nubuwa, zile hoja za al-imama, uimamu, uongozi baada ya bwana mtume. Sasa hapa pana al-imama. Muawiya, huu msingi wa imama naye aliutizamaje? Baba yake aliutizama msingi wa nubuwa kana kwamba pana kijiufalme. Muawiya autizama vipi msingi huu wa tatu ambao ni wa al-imama, ambapo bwana mtume anasema al-khulafa'u min ba'di 12 khalifa kulluhum min Quraish, kwamba viongozi baada yangu mimi Mtume Muhammad ni viongozi 12 na wote wanatokana na Makuraish. Abu Sufyan ikiwa aliutizama utume namna hii. Sasa Muawiya mwanaye aliolelewa katika nyumba ya Abu Sufiani, Muawiya autizama vipi uimama? Huu msingi al-aslu thalith, msingi wa tatu, anautizamaje Muawiya? Muawiya hakuwahi kuutizama msingi ule kwamba ni msingi wa Kiislamu, bali aliupa taswira kama ile ya baba yake aliyokuwa nayo, aliufanya ni ufalme. Ukiwa ni ufalme maana yake ni nini? Ukiwa ni ufalme maana yake ni haki yake kugombewa. Maana yake hauhitaji Qur'ani inasemaje kiongozi nani, hahitaji hadithi mtume anasemaje kwamba kiongozi nani. Yabaki swala la nini? La kugombania. Sasa maana yake hapa na vita vingine sasa. Ndio tumevita vita baridi kwa kuwa vimo ndani ya Uislamu. Vimeanza kupikwa chini chini. Namna ya kupika vita vile vitapikwaje? Baina ya Ali na Muawiya ukiwasimamisha katikati, sifa zao ni tofauti mno. Wako mbali sana, ni mbingu na ardhi. Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe Ali kwangu mimi ni sawasawa na Haruna na Musa, isipokuwa tu wale walikuwa mitume wawili, la nabiyya min ba'di, hakuna mtume baada yangu. Hii sifa kapewa nani? Kapewa Ali peke yake, peke yake, hakuna sahaba mwingine yoyote aliopewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali ndo mlango wake. Ukitaka kujua Uislamu bitamame, Basi lazima upite kwa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo a'lamu nnasi baada rasulillah Ali, kiongozi kabisa wa kielimu, kiongozi wa kielimu, kiongozi wa kielimu, msomi mkubwa baada ya mtume alikuwa ni Ali na sio yoyote. Una sifa hizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Ali ma'al Qur'ani wal Qur'anu ma'a Ali. Mtume anasema Qur'ani siku zote iko na Ali na Ali yuko na Qur'ani muda wote. Yaduru haithu dara, ilipo Qur'ani ndipo alipo Ali, hakupewa sahaba yoyote. Sasa Muawiya ndiye ataka kugombania uongozi kati yake yeye Muawiya na Imam Ali. Emtizama masafa yaliyokuwepo. Muawiya afanyaje? Siasa ya kwanza ya vita baridi aliyofanya Muawiya, ambayo alifanya Yazidi pia, siasa ya kwanza iliyofanywa na Muawiya, ndio maana ikiitwa vile vita kwa Bani Umayya. Siasa ya kwanza wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, sema kawa kichaa. Unataka kumpiga mbwa bastola, sema kawa kichaa. Ukishasema tu mbwa huyu tayari ana kichaa, watu wataruhusu muue. Sasa ukitaka kumwangamiza mtu mpe majina mabaya. Siasa ya Muawiya juu ya al-Imam Ali, alianza kutengeneza kama ambavyo nyinyi mjua, alianza kutengeneza al-Imam Ali akalaaniwa juu ya membari miaka. Siasa ya kwanza. Alafu wanaolaani wenyewe hawajui wanamlaani nani. Fikiri na jambo kubwa labda hivyo. Yaani ametengenezwa analaaniwa ni Ali, ama Ali nani hawajui, kumbe alaaniwa Ali bin Abi Talib kwenye membar. Siku moja mmoja katika masahaba anaitwa Saad bin Abi Waqqas. Saad alipatwa na Muawiya. Muawiya akashatengeneza ile siasa, watu tayari kapata jopo Muawiya. Katika jopo la masahaba naye kachuma masahaba. Ana watu katika masahaba wanamwamini Muawiya. Sasa Muawiya akawa bado atafuta namna ya kuendelea kuchuma masahaba. Akampata mmoja akiitwa huyo Saad bin Abi Waqqas. Akamwambia, Saad, lima la tasubbu Aba Turab? Hivi kwa nini mtukane Ali? Wenzio wote tizama, mimi nimefanya wakawa mtukana Ali. Wewe vipi washinda kumtukana Ali? Saad akamjibu Muawiya akamwambia, kuna mambo matatu mkiyakumbuka aliyoyasema Bwana Mtume, mimi sina hata moja. Kwa hayo mambo matatu nashindwa kumtukana Ali bin Abi Talib. Miongoni mwa yale mambo matatu akasema maneno nilokuambieni kwamba Bwana Mtume alimwambia al-Imam Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, kwamba huyu mtu kafananishwa Mtume na yeye ni sawasawa na Haruna kwa Musa. Mimi sina wala sijamuona sahaba yoyote ambaye mwenye hiyo sifa. Haya, vipi mimi nitamtukana? Akamgomea Muawiya. Kilichofuata baada ya mambo propaganda kuenea vile vita baridi, ndio pakaingia vita kamili baina ya nani? Baina ya Muawiya na al-Imam Ali. Vita vyenyewe ni Muawiya kuporomosha al-aslu thalith, kuporomosha msingi wa tatu al-imama. Anaenda kuporomosha al-imama, ule uongozi ambao msingi ni wajibu wa kuamini, ndio atakiwa kuporomosha. Ikaweje? Ndio pakaingia vita vya Siffin. Sasa vita vya Siffin ndo aya niliyokutangulizia. Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Hapa una Ali na hapa una nani? Una Muawiya. Mwenyezi Mungu anasema kwenye msingi huu wa dini wa al-imama, kwa sababu wapiganiao katika al-imama Waislamu wote, wapiganiao katika utume ni kafiri na Muislamu, wanaopigana katika tauhidi ni kafiri na Muislamu, lakini wanaenda kupigana uongozi baada ya bwana mtume wote watakuwa Waislamu. Kwa hiyo Qur'ani ikatengeneza ikashusha mfumo. Mfumo wenyewe ndio huu, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, pakiwa na makundi mawili katika Waislamu wakapigana, makundi haya mawili wakati wakapigana.
Sisi Waislamu majukumu yetu ni yapi? Wakipigana wajibu wetu ni upi? Qur'ani ikasema fa aslihu bainahuma.